Asante sana KENEDY SONGA SONGA. Kuna ugumu kufika mbali na kuna furaha kufika mbali. Mafans wangu, nimeona watu wengi wanalia about Wakikuyu, na leo nataka nitoe story hapa. Nataka kuongea dakika 8, lakini usikie kitu nasema. Wanasema ati Wakikuyu wako na roho mbaya, ati ni watu wabaya, watu wanajipenda. I want to tell you the truth. Wale watu wamesucceed kwa hii Kenya, hii nchi ya Kenya, most of them, naweza sema ni 90% ni marafiki wa Wakikuyu. Ukianza na Raila Amolo Odinga kutoka Luoland, hiyo baba yenu, just go to kampuni yake, manager ni Mkikuyu. Huyu jamaa wa Citizen, hmm? Huyu jamaa wa Citizen huyu ni rafiki ya Raila Amolo Odinga. Hakuna Jaluo rafiki unaweza rafiki kati ya huyu jamaa na Macharia. Huyo Macharia, Raila Amolo Odinga anapenda Macharia hata kuliko akina Opiyo Wandayi. Anapenda Macharia kuliko Wajaluo because anamsupport kwa kika finance. Jimmy Wanjigi amesupport Raila Amolo Odinga mpaka last minute, bado ni Kikuyu. Eh? Uhuru Kenyatta bado ni Kikuyu, amesupport Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anakuja anapiga kichwa ya Wajaluo vile Wajaluo waende waseme Wakikuyu ni mbaya, na yeye rafiki yake ya hao watu toka nitoke, mpaka mtoto yake Junior ameoa Kikuyu. Wewe uko pale unasema oh, Kikuyu nini, Kikuyu mbaya, Kikuyu mbaya. Ramogi TV unaona kila siku umetoboa huyo macho yako umeweka kubwa kuliko kila kitu ni ya Kikuyu. Hmm? Unaona mpaka watu wenu wote, mpaka Mbadi anachukia Wakikuyu, pia Wandayi anachukia Wakikuyu, Pondo Kalamo anachukia Wakikuyu. Anafanya interview hapo. Wajaluo tupu kutoka Nyakach ni wameandikwa kwa hiyo TV. Toka hapo, come to Citizen. Bado ni ya Kikuyu, wameandika Wajaluo ndio wako wengi hapo. Tell me leo, Jaluo gani ameandika Kikuyu? Ni Mjaluo gani ameandika Mkikuyu? Mimi hata leo nijue Mjaluo gani ameandika Kikuyu. Kikuyu anajenga nyumba yake karibu ya over 200 million, anaandika Jaluo caretaker. Hakuna Jaluo anaweza jenga hata nyumba ya 50 million na andike tu hata Mkikuyu caretaker. Huyo ni mtu bado anakupenda. Just go to section ya mijengo. Wajaluo, Kikuyu ndio utafanya amechukua contract. Mtu ya kwanza kukuja kutafuta ni Jaluo. Jaluo hawezi promote Jaluo mwenzake. Jaluo kama mimi, kama wewe, roho yetu ni mbaya. Mtu anajipenda peke yake, hataki kuona mwenzake akiendelea. Tutakuwa nyuma, tutakuwa nyuma milele na milele mpaka Yesu Kristo arudi. Na hii siasa tunapiga ya kudandia nyumba za watu, tulidandia nyumba ya Moi, tukadandia nyumba ya Kibaki, tukadandia nyumba ya Uhuru, tukadandia nyumba ya Ruto. Nyumba ya mtu ukidandia hauna power kwa hiyo nyumba. Wacheni kupeleka mdomo yenu ya broad based government, handshake government, takataka zote. Sisi ndiye tumekuja na hizo government zingine mbaya mbaya. Raila Amolo Odinga anataka kurule Luoland ni kama British. Anataka kurule direct ama indirect. Hmm? Anachukua watu wanaenda maandamano wanampigania. Wakisampigania yeye anaruka watu wako ng'ambo hii wanalia njaa, yeye ako pande ile anaweka marafiki wake. Anataka na make sure Wajaluo wamekuwa maskini mpaka yeye akikuja akaguruma pale, kila mtu anamtolea kofia, anainama chini, yes baba, yes baba, yes baba. Hii jina ya baba ilitoka wapi? Hii jina ya baba ilikuja sababu kila kitu, kila mtu waana yeye mwenyewe ndiye ako nayo. Sasa kila mtu ndiye upate, lazima umuite baba. Baba ni moja, baba ni baba wa mbinguni, hakuna baba mwingine. Second father ni baba yako amekuzaa. Baba huyu Raila Amolo Odinga atakie Wajaluo mazuri, Anajua Wajaluo wakikuwa na kampuni, Wajaluo wakikuwa na kila kitu, Wajaluo wakifanya kazi wakuwe kazi, hakuna mtu atafanya naye biashara na hakuna mtu atamwendea maandamano. Just see people like Gaucho. People like Gaucho, hiyo ni wanakwaya ya Raila Amolo Odinga. Just go and ask Gaucho, ako karibu na Ruto, ameandika hata wa vijana wangapi walipelekwa kazi. Hawezi tumia akili, eh? Hawezi fikiria, ndiye akuje aulesi aseme hii na hii na hii. I want to tell them this. Na take it and write it down. Wajaluo wanachukia wale watu wanamwambia Raila Amolo Odinga ukweli. Utasikia uko njaa, utasikia umekujiwa naye, lakini leo ni leo. Just go to Siaya, umaskini iko juu. Just go to Migori, hakuna umaskini iko juu. Just go to Homa Bay, hivyo hivyo tu. Just come to Kisumu, hivyo hivyo tu. Wajaluo kitu tumebaki naye ni kuenda maandamano na kurusha mawe na kuenda kwa mkutano ya wanasiasa. Na uko na hakika hii ndio utaenda naye kama bado una support Raila Amolo Odinga. Uko na 20 years, uko na 40 years, uko na 30 years, uko na 25 years. Unafuata mzee ako na 80 years. Unatumia akili yako. Ona people like Gladys Wanga. Hao ni watu wanaimba Raila Amolo Odinga usiku na mchana. Hakuna hata development ameleta Homa Bay. Just go to Migori. Ochilo Ayacko, hakuna hata development moja ameleta huko. Wajaluo bado watakuwa maskini na bado watafuatilia watu na bado watakuwa collaborate kwa serikali zote, hakuna matunda watapata. Mdomo watakuwa naye ngumu, lakini kufikiria tuone mbele. Raila Amolo Odinga ndiye anasema akishafikiria everything is right. Na hata kama everything is right, hata bibi yako utampea ndio ujue everything is right. Asante. Part 2 inakuja, bado nitapea watu more information about hiyo huyu jamaa na about important ya Wakikuyu.